Sekta ya jua kali kutoka eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wamezililia serikali za kaunti na serikali kuu kuokoa biashara zao ambazo zimeathirika na bei ya juu ya bidhaa za uzalishaji na kukosa soko. Wafanyabiashara hao wamesema wamekadiria hasara kubwa na wanapania kuachana na biashara hizo.
Kazi imerudi chini sana, hatuna capital ya kuweza kuinua kazi tena. Na hapo mbeleni hata nilikuwa na mafundi zaidi ya mafundi watatu na hata vijana ambao nilikuwa ninawafundisha kazi, lakini wakati kazi ilirudi chini wakaweza kuondoka, na sasa tuko tu na mke wangu ndio tunashona shona na yeye mahali hapa. So wakati huu challenge kubwa ni vitu zimepanda bei, kama ni ngozi, gum, soles zote zimepanda bei zaidi. Tulikuwa tunatumia ni ngozi sana sana za ng'ombe na za ngamia, na huwa zinapimwa na kipimo inaitwa square feet. Na sasa kama ngozi ya ng'ombe ambazo huwa tunatumia kushona viatu za back to school, zilikuwa hapo awali tunanunua square feet moja shilingi 100 ama shilingi 110. Sasa inafika shilingi 130, shilingi 140.
Na kwa wakati huu hakika maisha imebadilika, ni kwa sababu katika msimu ambao umepita, kwa wakati kama huu haungetupata tukiwa hivi. Huku natumaini hata wewe ni mshuhuda ya kwamba mmekuja mmetupata tukuwa tumefanya kazi sana, lakini sasa kwa muda huu mambo yamebadilika sana. Nilikuwa na duka la viatu ambayo mume wangu pamoja na wafanyikazi wengine walitumia kuunda viatu mahali hapa, alafu nami natoka nazo kuelekea town. Sasa wakati huo kazi ilikuwa mingi na hata stock ilikuwaga kubwa. Sasa saa hizi hata nikifungua duka sina kitu cha kulipa kodi kwa sababu kazi iko chini na hata wanunuzi pia wamekuwa chini, nadhani wamefinyika kimaisha.